Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu mliohudhuria na utitizama, awali ya yote baada ya kumshukuru Allah subhana wa subhana na kuzitajia swala na salam zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, lakini pia na kuwashukuru kaka zangu, dada zangu, waandishi wa habari, mmetoka mbali, mmeachia kwenu, mmeweza kunikimbilia mlipoona tangazo langu kwamba nahitaji niseme sasa na waandishi wa habari mambo machache. Nilitakiwa niwahi on time, lakini nimechelewa kwa sababu ambazo zilikuwa ni nje ya uwezo wangu. Nilikuwa na watu nawafanyia dua, nilikuwa na mialiko mbalimbali, lakini mtanisamehe katika hilo. Ningelipendelea nilisema hilo kabla ya kusema lolote, na matumaini makubwa dunia na nyie mliokuwepo hapa kabisa ambao mnapata haya moja kwa moja live, mnatamani kusikia Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri, mume na kiboko ya majini na wachawi wote, na kwenda kusema nini. Haya, mwamba huyu hapa sasa. Inshallah, ndugu zangu mliokuja hapa, nimekuiteni, nataka tuseme dakika chache mambo haya na yachukuliwe namna yalivyo, pasina kukata kipande wala kuunganisha na lile, kama ambavyo ashatangulia kusema baba yangu mlezi, shekhe wangu, mwalimu wangu ambaye ana ulimi wa kuniamuru lolote, Sheikh Habibu Osman Mazinge, ambaye hata kwa namna nilivyokaa naye toka amenilea nakaa pale nyumbani, mpaka baadhi ya watu wasema kwamba Sheikh Mazinge ni baba yangu wa kunizaa. La, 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 Sheikh Mazinge ni mwalimu wangu, tumetembea sehemu nyingi sana, tumefanya da'wa ya ulinganiaji wa watu, wa kuwaombea watu dua pale ambapo Allah Jalla fiula aliponijalia. Kwanza kabisa nahitaji nikwambie kwamba Allah akitujalia ndani ya tarehe 27 siku ya Jumapili ya mwezi huu wa 10 2024 nitakuwa na maulidi ya kumsalia, ya kusherekea mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika maulidi hayo nakusudia pia tutakuwa tuna dua kubwa ya kumwombea rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Siku hiyo tuna umuhimu sana wa kumwombea rais wetu na kuiombea nchi yetu. Allah Jalla fiula aendeleze kuidumisha amani katika nchi yetu hii ya Tanzania. Maulidi hayo nitayafanya kuanzia majira ya saa 2 asubuhi mpaka saa 7 watu wanaondoka, na siku hiyo chakula kitakuwa ni kingi, na nimekusudia pia tutachinja ng'ombe 60 na mbuzi 70. Narejea, tutachinja mbuzi wengi sana na ng'ombe wengi sana. Hawa kama ni sadaka. Sadaka tutatoa hivi vichinjo, watu watakula, pia watu watabeba. Na haya ni mafundisho ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anatuambia tuswali kwa ajili yake na tuchinje kwa ajili yake Mwenyezi Mungu. Na katika kuchinja kuna siri kubwa sana. Wengi wanajua kwamba unapokwenda kuchinja unakwenda kufanya matambiko, unakwenda kufanya makafara. Hapana. Vichinjo vyovyote unavyovichinja kwa ajili ya Allah, hata dua zinaharakisha sana kujibiwa na Mwenyezi Mungu pale unapochinja. Na unapochinja ni sababu ya mambo, una mazongo, una shida, una mikosi, una maradhi, yale maradhi yako ukayanuizia kwa kuambatanisha na sadaka ya kuchinja. Ndio maana hata leo matajiri wengi sana wanachinja. Ndio maana kuna watu wengi leo wanachinja. Katika kuchinja leo watu wengi wanasema kwamba walivyonukuu vibaya, wanajua kwamba wanaposikia mtu katoa kafara basi ni swala ambalo kabisa ni swala ambalo liko kinyume na maadili ya Uislamu au liko kinyume na mafundisho ya maandiko ya Mwenyezi Mungu yanavyotuelekeza. Hapana, ninachokusudia kusema kwamba vichinjo vyote vinavyochinjwa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Siku hiyo ng'ombe watakaochinjwa na mbuzi watakaochinjwa siku hiyo ya tarehe 27, siku ya Jumapili ya wiki ijayo ya mwezi huu wa 10 2024. Lakini pia nimekuwa ni mwenye kuulizwa sana, kama ambavyo washatangulia mashekhi kunielezea japo kimuktasari. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadir, unifahamu mimi ni nani?
Mimi Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadir, wengi sana mnanijua toka nikiwa mdogo mpaka nafikia katika eji hii. Niliotoka katika ukoo wa Kiislam, katika baba Muislam na mama ni Muislam, na nimeanza kufanya dua hizi kuwaombea watu nikiwa na umri wa mwaka mmoja na nusu mpaka leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniweka mimi hapa. Na katika kuwaombea watu mimi ni sababu. Mimi sina uwezo wa aina yoyote wa kufanya isipokuwa mimi ni sababu, wala mimi ninaweza kufanyia dua Mwenyezi Mungu akapanga upone au usipone. Mimi ni sababu, mfanyaji wa yote ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi hapa tiba zangu natibu kutumia maji, natibu kutumia maji pamoja na mafuta. Haya maji siyo maji ya upako. Haya maji nimeyaita maul fathul jasad. Narejea, haya maji yanaitwa maul fathul jasad. Hii fathul jasad ni maji ya kufungua. Kuna watu wamefungwa, wana mazongo ya kichawi, wana mazongo ya kishirikina, wamefungwa hali zao, riski zao, ndoa zao, kazi zao, biashara zao, kizazi kimekuwa cha shida, mpaka fahamu kwa watoto. Kuna watu wana maradhi, kuna watu wana shida, yale matatizo yao waliokuwa nayo mpaka imefikia pahala watu wanaritadi cha mazingira kwa sababu ya ugonjwa. Yaani mtu anaritadi kwa presha ambayo imemhangaisha. Kuna maradhi ambayo ni ya kawaida na maradhi ambayo sio ya kawaida. Maradhi ambayo unaweza ukaenda hospitalini ukaambiwa bwana wewe hakuna chochote unachokiumwa, lakini ukikaa unasikia vitu vinatembea katika mwili wako. Haya maradhi ambayo hayawezi kuonekana hospitalini, haya maradhi ambayo hayatibiki hospitalini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenipa kibali chake. Amenipa kibali chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenipa mamlaka. Nini? Mwenyezi Mungu amenichagua. Mwenyezi Mungu humruzuku amtakaye na umpa amtakaye na umnyima amtakaye. Mwenyezi Mungu amenijalia waliokuwa na matatizo nikiwasemea maneno tu pona, na wanapona kwa idhini yake Mwenyezi Mungu. Narejea, waliokuwa na maradhi, waliokuwa na shida, nikiwatamkia pona, basi wanapona kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wale wote ambao bado wako na shida, bado wako na maradhi, wasisite kunitafuta. Nafanya dua, lakini pia nafanya makongamano. Makongamano hayo ni kila mkoa, ni kila mtaa, ni kila wilaya.